Maeneo yetu yote ya umma tumeshakubaliana kwamba hautapata huduma, lazima ujiridhishe kwamba umevaa barakoa. Kwa hiyo nitoe wito hata maeneo ya kutolea huduma za afya, taratibu tumeziweka hivyo, uingie salama, utoke salama. Kwa hiyo nisisitize wananchi pia kwenye maeneo ya mikusanyiko, nyumba za ibada, vizuri kuvaa barakoa kwa sababu yawezekana nyumba ya ibada mkajikuta kuna kamsongamano kidogo, lakini usalama ni wa lazima, ni muhimu kwa maisha yako na maisha ya mwenzako. Kwa hiyo niendelee kuomba zingatio la kuvaa barakoa. Ukiona una changamoto ya barakoa, sasa utafute mahali ambapo utakuwa salama zaidi kwako wewe, ili usiweze kuambukiza au kuambukizwa. Lakini pia kwenye maeneo yetu ya masoko, kuna maeneo tunafanya biashara, kutafuta riziki ni jambo jema, jambo jema, jambo jema sana kutafuta riziki, lakini niombe isiwe sehemu ya kutafuta riziki, ni sehemu ya kukutana na ugonjwa. Biashara zinafanyika nyingi, tunabadilishana fedha mara kwa mara. Ni vema niombe sasa ndugu zangu wote tujiridhishe kwamba kuna maji tiririka kwa ajili ya kunawa, au basi unakitakasa mikono baada ya kufanya biashara ndani ya muda mfupi, basi uhakikishe mikono yako inaendelea kuwa salama kwa ajili ya kujiridhisha na afya yako. Mwanza ni jiji lenye watu wengi sana. Kutoka Dar es Salaam ni jiji la Mwanza. Kwa hiyo kama mkoa hatuwezi tukacheza na maisha ya watu. Kwa hiyo niombe, ndio maana nimezungumza tena kwa mara nyingine ya tatu kipindi hiki kwamba kampeni inaendelea ya kujikinga. Ndugu zangu wananchi, kujikinga ndio njia sahihi na nyepesi na rahisi mno katika changamoto ambazo hizi, kwa sababu kwa wagonjwa ambao tunawapokea wanapitia vipindi vigumu za afya zao. Kwa hiyo tumeona sasa gonjwa hili tuweze kupambana kwa nguvu kubwa, tuhakikishe kabisa kwamba tunazuia sasa wale ambao hawajaambukizwa wasiambukizwe tena. Wakati huo wale ambao wako kwenye maeneo yetu ya kutolewa huduma, tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu, inshallah wape afya njema, waweze kurudi kwenye afya zao njema na kuendelea kulitumikia taifa na kusaidia kutunza familia zao. Kwa hiyo najua wanapitia vipindi vigumu. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa nimeona nitoke tena, ni tukumbushane, tupanue wigo na tuongeze nguvu tena kwenye mapambano haya. Na la tatu, kwenye masuala ya vibali mbalimbali au matukio mbalimbali, niendelee kusihi kwamba matukio ambayo sio ya dharura, ambayo ni ya lazima, sipendelei na nitoe wito kwa maeneo na wilaya zetu zote waangalie, wafanye tathmini. Kuna mambo ambayo naona sio ya lazima, hamna haja kuruhusu mikusanyiko ambayo italeta madhara katika maisha ya watu bila kuwa na sababu. Lakini matukio ambayo tumeona tunakusanyika kwa kikanuni na mara kwa mara, basi tulinde mazingira ya makusanyiko hayo, ikiwemo kwenye maeneo ya ibada. Ibada zitaendelea, lakini katika uangalizi wa hali ya juu kwa wote. Lakini pia kuna maeneo yana mikusanyiko kama maeneo ya misiba, niombe tahadhari pia tuchukue kwenye misiba. Tusijisahau pamoja na kuomboleza, tuvae barakoa, tufuate zile itifaki za afya, tunawe mikono na maji tiririka, tuwe na vitakasa mikono. Na hata baada ya matukio hayo basi ibada hizo tujikute tunarudi nyumbani salama. Na jingine kwa ujumla ni kutoa shukurani na pongezi kubwa kwa wataalamu wote wa afya ambao wameendelea kupambana, wako mstari wa mbele katika wilaya zetu zote za mkoa wa Mwanza. Nimeshuhudia wiki iliyopita, nimetembelea hospitali kubwa zaidi ambayo tuna wagonjwa wengi katika mkoa. Tumeona jitihada kubwa zinafanywa na wataalamu, upatikanaji wa oksijeni, jitihada zimeendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo tangu tuanze changamoto hii tumeona wananchi wengi bado wanapuuza maelekezo haya. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa nikasema hapana, baada ya majadiliano ya kina tumesema nitoke tena tuzungumze. Kwa hiyo nisihi tena kwamba mikusanyiko isiyokuwa na sababu yoyote ile ambayo bado utoaji wa vibali hatuna sababu kipindi hiki kutoa vibali.
Na niwatahadharishe pia hata wanaokuja Mwanza ambao ni wageni kwa ajili ya matukio makubwa. Tuko kwenye kampeni kubwa na mkoa wetu umeathirika kuliko mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo ni eneo ambalo natakiwa watu tuliangalie kwa kina. Ndio maana nimezungumza kama mkuu wa mkoa. Tuko kwenye kampeni ya kumlinda mwana Mwanza. Kwa hiyo kwetu hili ni jambo kubwa na la muhimu na la haraka sana. Usalama wa maisha kwanza, mengine yanakuja baadaye, vikao vinakuja baadaye, mikutano inakuja baadaye, matamasha na lakini kwanza ni usalama wa maisha yetu.